Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto na maoni ya wabongo yamekuwa ni mengi sana baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa kwenye IG au kwenye Instagram na wadaku wengi kweli kweli wameweza kuinasa na wanaiposti.
Yep. Mm.
So maoni ya watu ni mengi, wengi wanadai kwamba Hamisa Mobetto bwana siku ya jana alikuwa amevaa kigodoro kwa sababu huo muonekano ni siku ya jana alikuwa anaelekea kwenye show ya Fally Ipupa pale Mlimani City. Sasa imepostiwa video, huyu hapa akaja akasema kwamba mbona wowo halichezi jamani, mimi mpaka naogopa.
Kwamba akiangalia mbele hapa chezi, nyuma hapa chezi, kwa ameganda hivyo hivyo. Lakini Hamisa waga sijawahi kumuona hata kama ni kawaida anatembea si nyuma linacheza tikisika hivi.
Umeona? Watu walitarajia sasa kwa vile limeshaongezeka.
Unajua inategemea itakuwa inatikisika. Unajua inategemeana pia na jinsi mtu anavyotembea. Yaani kuitikisa unaweza ukajibana mwenyewe, nisitaki nitikise kwa sababu nikitikisa watu wanaweza kusema kama nafanya makusudi.
Sasa kwamba kigodoro hicho mama, wowowo la kigodoro waga liendi kulia wala kushoto.
Kwa hiyo linakuwa limeganda pale pale.
Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa unaogopa nini kama sio uchokozi we naye? Sasa kwamba wowowo limesimama wima kama linaimba Mungu ibariki Afrika.
Mungu ibariki Tanzania. Kwamba Hamisa ana kazi. Kwa hiyo yani limeganda pale pale, hamna kumuvu, kutikisika, limetulia tu pale pale. Hamisa bana ana kazi sana kiukweli. Na au na sometimes naye anafanya labda makusudi aweze kuongelewa. Unajua sometimes inaweza kuwa ni njia zake naye pia za kuweza kuongelewa mtandaoni.
Kwamba ngoja neno nitupie kigodoro.
Leo nitupie ili, yani mimi navaa kwa makusudi ili najua video zitasambaa, watanipiga picha, watanichukua video zitasambaa mtandaoni. Anafanya makusudi. Inawezekana pia sometimes ni mbinu za kwamba mimi na ubije mjini, mimi na trendije, inabidi nifanye hiki na mimi niweze kuongelewa.
Kwa sababu Hamisa yeye ni msanii na kuwa msanii na star lazima uongelewe, usitoke midomoni mwa watu, iwe kwa mabaya iwe kwa mazuri.
Yeah. Yeah, kabisa, ili jina lako iwe kwa mazuri. Jina lako libaki pale pale kwenye njia ya kila siku. Ah, Hamisa, Hamisa. Sasa kama usipofanya tukio, labda tu angeenda tu kama kawaida nini kapendeza zake, kigodoro hakipo. Amefanya makusudi ili avae mzigo uonekane mkubwa ili aweze kuongelewa na watu kwamba hiki kigodoro si kimeenda kikarudi hivyo.
Sasa kwamba kigodoro hicho wewe ulisikia wapi wowowo la kigodoro linacheza?
Kwa hicho ni kigodoro, piga wagaragaza.
Mwingine sasa kwamba anasema kwamba jamani, wowowo hilo ndo listingishike. Hapa tumepigwa.
Okay? Ni kitu kizito kichwani ambacho tutashindwa hata kupumua vizuri.
Kwa sababu kwamba ndo maana leo magodoro yameadimika mjini, hata la futi moja kwa moja hamna.
Kwa sababu ya Hamisa Mobetto. Au madada wanachukua sana magodoro.
Sasa kwamba aisee, hilo shape la Hamisa Mobetto leo kalitoa wapi? Mwingine sasa kwamba kazidisha kigodoro jamani, yani hata kama alichezi hatukatai shape nayo, ila hii hapana aisee. Mwingine sasa kwamba jamani, mbona hadi kutembea anashindwa jamani, godoro zito. Kwa sababu kwamba hapa tumepigwa parefu sana sehemu hii, kwamba hapa tumepigwa parefu sana sehemu hii, nchi ni ngumu mno. Mwingine sasa kwamba alitingishike jamani hata kidogo kweli. Kwa sababu kwamba na hiyo mtasema ni shape yake jamani, timu Hamisa. Mwingine sasa kwamba Hamisa popote ulipo, una shape yako nzuri mashallah. Sometimes usivae kigodoro inakuwaga too much na inakufuja kwamba na inakufujia muonekano wako. Anasema juzi kwenye anasema kwamba juzi kwenye Miss ile dress nyeupe pia ulijifuja. Anasema kwa kitu kwamba kwa huko kitu umebarikiwa, sote tunajua jamii unapendeza mno. Ana maana gani huyu?
Yaani anapovaa kigodoro anakuwa anajaribu. Kwa sababu juzi unajua pia kulikuwa na mashindano ya mamisi wale Miss C University wale yalikuwepo.
Ndio anasema kwamba juzi kwenye Miss
Na yeye pia alikuwepo kama jaji. Kwa hiyo alikuwa ametupia hiyo nguo nyeupe. Kwa hiyo na penyewe alikuwa amezidisha kigodoro.
kigodoro.
Kwa naambia lakini ukikaa hivi hivyo tu unaonekana hata usipovaa kigodoro wewe ni mzuri nini, ndio anachokimaanisha huyu mwandishi.
Wesa kwamba magodoro tumeweka maji mjini jamani, hayatingishiki hata kidogo. Kwa sababu kwamba na yeye anapenda kutuchanganya sana. Huyo hapa mwingine sasa kwamba kama mgonjwa wa miguu aisee. Mwingine sasa kwamba kapata wapi hilo wowowo? Huyu hapa mwingine anasema kwamba fulu kigodoro wowowo gani hata alitingishiki jamani. Huyu hapa anasema kwamba Anasema nitakuwa nikiposti USA show za Diamond zote bila edit kwa story yangu. Jamani njooni nawaalika sana. Alafu huyu jamaa huyu si ndio yule wa jana yule?
Kwa maana ameamua tembea na upepo naye.
Si ndio yule wa jana yule?
Wewe si ndio tulimsema jana akasema kwamba huyu jamaa huyu anaweza akatumia njia ya kutafuta followers wake, akatafuta kwa njia hiyo na akawapata kweli. Kwa hiyo kwamba yeye atakuwa maana yake atazulula majimbo yote ambayo Diamond atakuwa ana perform na atakuwa na post show zote bila kuedit. Haya bana, shabiki wa Mondi kindakindaki unampenda.
Sasa mbona ni hatari. Hapa naona bwana ameposti show ambayo itafanyika Oktoba 10.
Yuko vizuri. Okay, kesho.
Sawa? Yeah.
Leo yani.
Leo.
Yep.
Anasema hii itakuwa ni saa 1 kamili night na kiingilio chake ni kuanzia dola 39.9 mpaka dola 70.
Okay. Dola 39.
Maana yake 39 range rate dola 70 VIP 140,000 na 70,000 hivi.
VIP. Ni kama karibia 70,000 si. Sio mbaya. Sio mbaya, pesa nyingi hiyo.
Kwa hiyo jamaa kumbe ameamua kuwa anasema kwamba njoni kwangu nitawapa show zote bila edit.
Anafuatilia kila kitu kinachoendelea. Nitawapa taarifa zote. Kwa wanakuwa wakiongeza ongeza mapema sana.
Anaweza kupata followers ya?
Na leo akija akiwapostia, mbona watu wanaamini na kuamini sasa, kumbe kweli bana, hey. Vitu kama hivyo.
Sasa kwamba kuna watu ukiwaona unatamani itokee vita, watu wote wafe, ubaki wewe na yeye tu. Ngoja nilale kwanza.
Hamisa Mobetto manake yani. Yaani jamaa anatamani vita itokee, afu afe, abaki yeye na Hamisa ili anapozunguka
Hivyo hujawahi kutokea na hiyo situation? Mimi nishagawahi kunitokea.
yaje.
Nikaona kadada fulani hivi nikasema, yani hapa kama ingetokea janga fulani hivi, yani hata tetemeko la ardhi kubwa, afu mimi nikaenda kukokoa kale kadada, afu dunia yote yani ikawa ni kwamba hamna mwanaume mwingine tofauti na mimi.
Hizo ni fikra za ajabu ajabu. Mimi shaga tu kaambiwa hivyo, mimi hata kama watu wote wafe duniani, nilikuwa naachwa yani hapo. Wafe tubaki mimi na wewe, siwezi kukurudia. Bado nikabaki peke yangu. Nikasema hili ni wiki ni pigo kubwa sana. Na watu wote wafe duniani.
Unaweza kujifikiria
Kwamba yani wafe manake mimi nirudi kama Adamu, alafu awe Hawa, Eva, alafu hata hawezi tena kuwa na mimi.
Eva.
Hata kama dunia nzima wakifa tukabaki mimi na wewe, siwezi kurudia. Nikasema unacheza maisha, sisi tunapiga, tunajua kufanya kazi ngumu, utakula wapi? Utanicheki tu.
Huyu sasa kwamba Misa ana shepu ila hii kaongeza kidogo na haina neno. Gigy Money alishaga sema kwenye miwowowo kwamba wenye miwowowo tuongeze kidogo.
Unavaa kigodoro kidogo nini?
Kidogo naongeza.
Ya Gigi waga anasema navaa. Na waga vungi anasema ninavaa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa itapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.